Mtoto aliyepotea. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mtoto Aliyepotea. Simulizi inayoelezea historia ya mtoto wa kitajiri aliyepotea na kulelewa na familia ya kimaskini huku familia yake ikihaa kumtafuta. Je, mtoto huyo ni nani? Tuungane katika safari yetu ya simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Anayetuelezea kisa hiki ni Mzee Daudi Sensema, mkazi wa ukoo mkoani Mwanza, katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Nyamongolo. Tuendelee na simulizi yetu. Sehemu iliyopita tulishia pale mke wa Daudi ambapo ameanza kupanga mipango mibaya juu ya mtoto wa Daudi anayefahamika kwa jina la Neema. Mke huyo wa Daudi ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth anafanya haya mambo yote ni kwa sababu tayari alishaanza kuona dalili za mume wake Daudi kumpenda kupita kiasi mtoto wake wa kike anayefahamika kwa jina la Neema. Kitendo hiki kilimuumiza sana Elizabeth. Alijiuliza kwamba kama Daudi anampenda sana mtoto wake Neema, na yeye pia na mtoto wake wa kike anayefahamika kwa jina la Diana, pindi itakapotokea mzee huyu akataka kugawa urithi au akafariki, alihofia kwamba mtoto wake Diana atakosa cha kupata kutoka pale nyumbani. Hivyo akawa anapambana kwa udi na uvumba ili mradi mtoto wake pia wa kike naye apate mali. Ili apate mali, basi Elizabeth akaenda kuomba ushauri kwa rafiki yake Mage, ambaye Mage alimpa mpango mzima wa kuweza kumuondoa mtoto yule Neema pale nyumbani, ikiwa ni pamoja na kwenda kuongea na moja ya hospitali na kuchukua maiti yenye umri sawa na umri wa Neema. Halafu siku ambayo wanaenda matembezini siku za weekend, maiti ile waipakize kwenye gari, wainunulie nguo sawa na nguo ya Neema na waivishe siku hiyo ya tukio, na watengeneze ajali feki. Baada ya kupanga mikakati yote hiyo na kupiga mahesabu kwamba gharama zote za kufanya matukio hayo inatakiwa shilingi milioni 250, Elizabeth alisema pesa hiyo kwake ni pesa kidogo sana, anaweza akaimudu. Hivyo Mage afanye mchakato wa kuendelea na mipango mingine. Basi nyumbani Elizabeth alionyesha upendo na furaha ya kutosha. Hakuna mtu ambaye angemshtukia kwamba Elizabeth kuna kitu kibaya ambacho anakipanga kwa mtoto wa mume wake anafahamika kwa jina la Neema. Na ukumbuke kuwa watoto wawili wa mzee Daudi kipindi hicho walikuwa wapo nje ya nchi kusoma. Kwa hiyo pale nyumbani alibaki Elizabeth pamoja na mtoto wake Diana na Neema ambaye ni mtoto wa Daudi. Kwa hiyo pale nyumbani walibaki watoto wawili ambao wote ni wa kike, mtoto mmoja wa Daudi na mtoto mwingine ni wa Elizabeth. Basi siku ya tukio ikafika. Mage pamoja na Elizabeth walikuwa wakiendelea kuwasiliana kwa ajili ya kukamilisha tukio hili la kikatili ambalo kwao waliona ni tukio ambalo ni sahihi kwa upande wao, lakini hawakufikiria mara mbili ni kitu gani ambacho anataka kumfanyia mtoto yule mdogo ambaye alikuwa ana hatia. Kwa wakati huo mtoto huyu Neema alikuwa na umri wa miaka 3 tu, na ndio kwanza tayari alishaanza kumzoea Elizabeth kama mama yake, kwa sababu Elizabeth alionyesha upendo wa dhati, alionyesha upendo mkubwa sana kwa mtoto huyu. Mtoto huyu hakuweza kufikiria hata siku moja kwamba mama huyu mdogo anaweza kuwa hatari kwake. Basi siku ya tukio ikafika. Elizabeth asubuhi, wakati anamwandaa mume wake ili aende kazini, Elizabeth akamwambia Daudi, "Mume wangu, si nilikwambia leo tunatoka?" Mume wake akasema, "Ndio, mliniambia mnatoka, lakini nilikwambia ungenivumilia kwanza mke wangu ili twende wote. Unajua nimemisi sana kucheza na watoto, kutoka out na watoto wangu." Elizabeth akasema, jamani, yani mpaka tukusubiri wakati sisi wenzio tuna hamu ya kutoka leo. Yani watoto jana nilikuwa napiga nao story, mama tupeleke kwenye zile bembea za kuruka juu. Kwa hiyo nikiwaambia kwamba tutaahirisha watakasirika. Unajua fika, sitaki kuwakasirisha watoto, hususan Neema, kwa sababu Neema nikianza kumkasirisha saizi atajisikia vibaya, anaweza kuona kwamba nina upendeleo, ninamtenga kwa sababu mimi ni mamake mdogo, ndio maana sitaki hali hii itokee. Daudi akasema, oh, mke wangu, samahani, kumbe mlikuwa mmeshapanga na watoto na ulikuwa umeshawaambia watoto, basi haina shida, mimi nitatoka nao tu weekend nyingine, nyie mnaweza mkajiandaa, lakini inatakiwa muwe makini, mumwambie dereva awaendeshe kiumakini sana, si unajua magari ni mengi hapa mjini. Elizabeth akasema, Ndiyo mme wangu, lakini mme wangu, mimi tayari ushanifundisha kuendesha gari. Ni namna gani ya kuendesha gari? Sasa huyo dereva akiwa ananiendesha kila siku, mimi nitapata wapi uzoefu? Mimi nataka niendeshe mwenyewe gari na nina uhakika kwa kuwa mimi nitakuwa na watoto wangu, nitaendesha gari kiumakini kabisa. Daudi akasema, una uhakika mke wangu na hicho unachokisema? Elizabeth akasema, ndio mume wangu, nina uhakika. Mimi nataka na mimi niwe na uzoefu kwenye kuendesha magari. Sasa kila siku dereva, dereva tu, mimi nitajifunza lini jamani? Daudi akamwambia mke wake Elizabeth, sawa mke wangu, nimekuelewa. Basi muende mkaenjoy, kama kutakuwa na pesa ambayo mmepungukiwa, basi utanitafuta kwenye simu. Lakini kama nikipata muda ili tuweze kuungana kwa pamoja, nitakutafuta, mtaniambia sehemu mlipo, nije niungane na nyie. Elizabeth akasema, sawa mme wangu, ndio maana nakupenda sana. Daudi akasema, sawa mke wangu, nakupenda pia. Basi Elizabeth akambusu shavuni Daudi kwa busu la kusema bye bye na kazi njema. Daudi akaondoka kuelekea kazini kwake. Basi baada ya hapo Elizabeth moja kwa moja akachukua simu na kumpigia Mage. Simu iliita upande wa pili kisha ikapokelewa. Elizabeth akasema, alo Mage, vipi? Mpango tayari, mimi kila kitu nimeshakamilisha huko. Mage akasema, tayari. Yaani kila kitu tayari, mimi nakusubiri wewe tu hapa. Elizabeth akasema, oh sawa. Eneo la tukio tayari umeshaliandaa? Mage akasema, ndio nimeshaliandaa. Tutaenda kufanyia tukio hili karibu na ziwani. Maiti hii tayari nimeshaiharibu vibaya sana usoni. Ni vigumu kwa mtu yeyote kuitambua maiti hii. Kwa hiyo wewe fanya mchakato. Nafikiri nguo ndio ile ile ambayo tuliinunua. Gauni moja ambalo limefanana na ile gauni ambalo tumemvisha maiti, mvalishe Neema. Alafu mtoto wako Diana mvalishe nguo nyingine. Kwa hiyo tukio hili tunaenda kulifanyia karibu na ziwani. Elizabeth akasema sawa, nakuaminia rafiki yangu. Yaani wewe ukipanga kitu lazima kinyooke. Mage akasema ndio bwana, ndio hivyo. Haya, jiandae haraka haraka, acha porojo hapo. Basi Elizabeth akakata simu kisha akajiandaa haraka haraka. Akawaita Neema pamoja na Diana. Jamani wanangu, hebu njooni mara moja hapa. Neema na Diana wakamfuata mama yao. Basi walipofika akawaogesha vizuri, akawavalisha nguo nzuri ambazo tayari alikuwa ameshaziandaa. Basi safari ikaanza, huku watoto wakijua kwamba wanaenda kusherehekea, wanaenda kufurahia michezo mbalimbali ya kitoto. Lakini kumbe mwanamke huyu kuna mpango mbaya ambao amempangia mtoto huyu Neema pasipo kujua. Na mtoto huyu alikuwa na imani kubwa sana na mamake huyu mdogo, mamake wa kambo, kwa sababu alionyesha mapenzi makubwa kwake. Basi safari ikaanza. Wakafika sehemu moja karibu na ziwa ambayo ng'ambo yake kulikuwa na sehemu ya kuchezea watoto. Basi walicheza vizuri, huku Elizabeth akiendelea kuwarekodi video na kuwapiga picha, kisha kumtumia babao ambao ni Daudi. Daudi baada ya kuona zile picha alifurahi sana. Alifurahi kuona kwamba Elizabeth ni mwanamke ambaye anampenda mtoto wake kama anavyompenda mtoto wake yeye mwenyewe. Hivyo hakuwa na mashaka yoyote juu ya mke wake huyo. Basi Daudi akampigia simu Elizabeth. Akasema, mama wa familia, nakuona na watoto wako mna enjoy wenyewe. Elizabeth akasema, si umeona watoto walivyofurahi? Haya sasa ungetukatalia siku ya leo, unafikiri hii furaha tungeipata tena wapi? Yaani liwezekanalo leo, lifanye leo, lisingoje kesho mme wangu. Daudi akasema, wao, nimekuelewa sana mke wangu. Asante kwa kuendelea kumpenda mtoto wangu Neema. Yaani unajua Neema ndio kila kitu katika maisha yangu. Yaani sitamani hata nzi amguse katika mwili wake. Ni kwa sababu nimemlea kwa shida sana. Si unajua mamake alimwacha mtoto akiwa tu na umri wa mwaka mmoja. Elizabeth akasema, ndio mme wangu, nafahamu. Nafahamu namna unavyojisikia. Na ukizingatia mtoto huyu alivyofanana na rafiki yangu, ni lazima tu ukumbuke mbali. Hata mimi nampenda ni kwa sababu Neema amefanana sana na marehemu rafiki yangu. Yaani nikiwa namuona hapa najiona kabisa nipo na rafiki yangu. Daudi akasema, ndio hivyo mke wangu, sasa tutafanyaje? Kazi ya Mungu haina makosa. Lakini mke wangu katangulia mbele za haki na Mungu akaniletea mwanamke wewe mwenye upendo wa dhati. Nafikiri hata huko aliko mke wangu anajisikia vizuri, ni mtu mwenye furaha na amani. Elizabeth akasema, sawa mume wangu, basi endelea na kazi. Mimi nafikiri saa 12 tutaanza safari, kwa sababu kwa saizi nilitaka niwahi kurudi nyumbani, ila naona ndo kwanza michezo imenoga. Yaani nawaita hapa hata hataki kunisikia. Akaanza kujiitisha, we Neema, njoo ongea na baba. Kanema kakakimbilia kuongea na babake, naye Diana huko akimfuata nyuma. Kalipofika kakamsalimia babake, shikamoo baba. Daudi akaitika, oh marahaba mwanangu, haujambo? Si jambo. Vipi, mnacheza vizuri? Kanema kakasema, ndiyo baba. Haya mwanangu, baadaye nikuletee nini? Mtoto akasema, hapana baba, usiniletee kitu, tumesha shiba mimi na mama pamoja na Diana.
Daudi akasema sawa mwanangu, hutaki hata midoli? Neema akasema niletee mdoli baba. Daudi akasema sawa mwanangu, nitakuletea mdoli mzuri sana. Kuna mdoli mzuri ambao nimekununulia. Mdoli mmoja wa kwako na mdoli mmoja wa Diana. Sawa? Akasema sawa baba, mimi naenda kuibembea. Babake akasema sawa mwanangu. Basi baada ya maongezi hayo akamaliza kuongea, Daudi akakata simu. Basi muda wote huo Elizabeth alikuwa akiwasiliana na Mage. Kila kitu walikuwa wamekiweka sawa. Basi baada ya muda Mage akafika eneo la tukio. Baada ya kufika eneo lile ambalo Elizabeth yupo, Mage akamwita Elizabeth aje aangalie. Kufika pale akakuta kila kitu ambacho alimwagiza basi kiko sawa. Alikuta kuna mwili wa mtoto ambaye alikuwa amevaa gauni copyright kabisa na gauni alilomvalisha Neema, lakini uso wake ulikuwa umepondwa pondwa sana. Yaani ni vigumu kwa mtu kuweza kuitambua ile sura. Basi baada ya hapo, basi Mage akaendelea kupanga mikakati mingine ya kutengeneza ile ajali feki. Basi baada ya watoto kucheza, Elizabeth akawaita ndani ya gari huku akiwa amewanunulia juisi. Walivyofika, Elizabeth akawaambia, wanangu, mmecheza wenyewe. Wakaitikia wote, ndio mama, tumecheza. Elizabeth akamwangalia Neema, na wewe Neema umecheza vizuri na mwenzio. Akasema eh. Akasema kunyweni juisi twende nyumbani. Watoto wale wakachukua juisi kwa upendo mkubwa, wakijua kwamba mama yao anawapenda. Basi baada ya kunywa ile juisi, baada ya dakika 3 watoto wale wakapitiwa na usingizi. Ni kutokana na ile dawa ya usingizi ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya juisi. Basi baada ya tukio hilo kukamilika, Elizabeth akampigia simu Mage kwamba tukio tayari limekamilika. Basi Mage akamwelekeza njia ya kupita Elizabeth, na Elizabeth akawa anafuata maelekezo yale ambayo Mage alikuwa anampa. Wakati yote hayo yanaendelea, hakuna mtu ambaye alijua kwamba wanawake hawa wana mpango wa hatari. Basi baada ya kufika eneo la tukio, Mage alimwambia Elizabeth apaki gari karibu na ukingo wa daraja. Baada ya hapo, ambalo chini yake kuna maji mengi ambayo yanapita. Baada ya kupaki gari, baada ya hapo Mage akamwambia Elizabeth amvue nguo Neema, amvue lile gauni ambalo alikuwa amelivaa, ili wakati ajali inatokea isije kaonekana kwamba kuna magauni mawili ambayo yanafanana. Basi Elizabeth akafanya kama vile ambavyo Mage alikuwa anamwambia. Baada ya hapo Elizabeth akakaa pembeni kidogo ya gari lake. Basi kumbe Mage kuna gari ambalo alikuwa amelikodi kwa ajili ya kufanya tukio hilo. Punde si punde kuna gari kubwa ambalo likatokea, likaenda kulizoa lile gari ambalo lilikuwa limepaki, ambalo ndani yake kulikuwa na mtoto mdogo ambaye ni Neema. Mtoto yule alikuwa amevuliwa nguo zote, na ndani ya gari hilo kulikuwa na maiti ambayo ilivishwa gauni sawa na lile la Neema ambalo alikuwa amelivaa, na ilikuwa imeharibiwa vibaya mno usoni kiasi cha kwamba haikuwa rahisi kwa mtu kuweza kuitambua maiti ile. Basi gari lile likaja likagonga lile gari dogo, na lile gari likatumbukia mtoni, huku ndani yake akiwepo mtoto mdogo Neema ambaye mpaka ajali hiyo inatokea yeye mtoto yule alikuwa amelala kutokana na ile dawa ya usingizi ambayo alipewa na Elizabeth. Na baada ya tukio hilo kutokea, Mage akatafuta kitu cha kumuumizia Elizabeth ili Elizabeth aonekane naye pia alikuwa katika ajali ile. Basi akatafuta kichupa akajichoma choma, kisha akamchoma choma mtoto wake ili aonekane wamejeruhiwa wote katika ajali hiyo. Basi baada ya kutengeneza ajali hiyo, Mage alimweka sehemu ambayo Mage alimpeleka Elizabeth sehemu ambayo ingeonekana kabisa kwamba Elizabeth amepata ajali yeye pamoja na watoto wake wawili. Basi baada ya ajali ile, watu wakaanza kusogea kidogo kidogo kwenda kuangalia ni kipi ambacho kimetokea. Pembeni kabisa wakamwona mama pamoja na mtoto. Elizabeth alicheza kama amepoteza fahamu, hakuna kitu ambacho anakijua kinachoendelea kwa wakati huo. Lakini mtoto wake alikuwa amelala, ni kweli, ni kwa sababu alikuwa amezimishwa na zile dawa za usingizi. Kwa hiyo watu walipofika pale wakampima mtoto, wakakuta bado mapigo yako mbali sana. Wakampima mamake, kisha wakamchukua na kumpeleka hospitali. Ilikuwa ni kama mishale ya saa 1 kamili hivi usiku. Basi Mage akachukua simu na kumpigia Daudi simu ili kumpa taarifa juu ya ajali ile aliyoitengeneza. Simu ikaita, kisha upande wa pili simu ikapokelewa. Sauti ikasikika kutoka upande wa pili. Halo. Mage akaitika, halo Shem. Daudi akaitika, ndio nakusikiliza, habari. Mage akasema, jamani, habari sio nzuri kabisa huko. Habari sio nzuri kabisa shemeji yangu. Daudi akashtuka, habari sio nzuri? Kwa nini sio habari nzuri? Mage akaanza kulia, yaani shemeji, sijui kama wamepona. Daudi akashtuka, sijui kama wamepona? Wakina nani hujui kama wamepona? Mbona unanichanganya? Alafu hii ni namba ngeni kabisa. Wewe ni nani? Au ndio nyie matapeli wa mjini, si ndio? Mage akasema, jamani shemeji, mimi ni rafiki yake Elizabeth. Hii namba nimeipata kwenye simu ya Elizabeth. Mke wako wakati wanarudi nyumbani wakiwa njiani wamepata ajali, wamedumbukia katika mto.
Gari lao limegongwa na kudumbukia katika mto hapa. Hivi saizi amepatikana mtoto mmoja pamoja na mke wako. Sasa sijui hata kwenye gari walikuwepo wangapi. Daudi akasema, unasemaje? Unataka uniambie Elizabeth amepata ajali? Mage akasema ndiyo shemeji, njoo tuko katika hospitali hapa. Basi Mage akamwelekeza hospitali waliopo akina Elizabeth. Daudi akajikuta amechanganyikiwa. Alikuwa anaelekea nyumbani, ikabidi amwambie dereva ageuze gari waelekee hospitali. Dereva akamuuliza, bosi vipi? Mbona umechanganyikiwa? Kuna taarifa mbaya ambazo umezipata? Daudi akamwambia ndiyo, yani hata sijui familia yangu iko katika hali gani. Sijui Neema yangu amepatwa na nini huko. Dereva akamuuliza vipi? Akasema amepata ajali na wanasema amepata ajali mbaya sana. Kuna gari ambalo ni Kenta limegonga gari la mke wangu na watoto wangu, hali iliyopelekea gari lao kutumbukia mtoni. Yani hata sijui ni mtoto yupi ambaye wamemkuta, ni Neema au ni Diana. Mungu, naomba unisaidie. Naomba watoto wangu wote wapatikane wakiwa hai. Alipofika hospitali, Mage alipomuona tu Daudi akaanza kulia. Daudi akamkaribia, akamwambia vipi, ndio wewe ambaye ulikuwa unanipigia simu? Mage akasema ndio mimi, bila shaka wewe ndio Daudi. Akasema ndio, wako wapi? Wagonjwa wanaendeleaje? Ni mtoto yupi ambaye wamempata? Ni Diana au ni Neema? Na vipi kuhusu mke wangu anaendeleaje? Daudi alijikuta anauliza maswali pasipo kupumzika wala kuweka kituo. Mage akamwangalia usoni kisha akasema, pole sana shemeji yangu, bado polisi anaendelea kuchunguza eneo la tukio. Hapa aliyepatikana ni Diana pamoja na mamake. Mtoto mmoja bado hajapatikana ni Neema. Daudi akajikuta anaishiwa nguvu, ni kwa sababu mtoto wake alikuwa anampenda sana kuliko kawaida. Basi ikabidi amuombe Mage akae karibu na wagonjwa pale hospitali, wataendelea kuwasiliana ili yeye aende moja kwa moja sehemu ya tukio ili akasaidizane na jeshi la uokoaji kwa ajili ya kumtafuta mtoto wake Neema. Basi Mage akakubali, akasema sawa shemu, haina shida, mimi nitakaa nao tu. Basi Daudi moja kwa moja akaingia kwenye gari kisha akaondoka. Alipofika eneo la tukio hakuamini macho yake. Gari lilikuwa limeshatolewa, lilikuwa ni nyanga nyanga. Lakini alipogeuka pembeni alikuta watu wameweka duara, kuna kitu kama wamekizunguka. Basi Daudi moja kwa moja ikabidi aelekee pale, maana alikuwa anasikia kelele za watu zikisema, jamani, mtoto huyu huku tumemkuta, mtoto wa kwenye ajali huyu huku tumemkuta. Basi Daudi moja kwa moja akakimbilia huku akisema, yuko wapi Neema yangu? Yuko wapi mtoto wangu? Yuko wapi pacha wa mke wangu? Yuko wapi? Kwa nini amebaki kwenye maji peke yake mtoto wangu, wakati mama yake pamoja na Diana tayari wameshaenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu? Kwa nini alijificha mtoto wangu? Kwa nini anapatikana saizi? Msiniambie taarifa zozote, naombeni nimuone mtoto wangu. Basi watu ambao walikuwa karibu naye walijua kabisa kwamba Daudi amechanganyikiwa, ni kutokana na muonekano wake tu alivyokuwa anaonekana. Daudi alikuwa amevaa suti nyeusi pamoja na tai na shati nyeupe. Suti ile aliona ni kama nzito, akavua viatu akavitupa, akatoa koti akaitupa, akatoa tai shingoni akaitupa. Akili yake yote ilikuwa anawaza mtoto wake amekutwa katika hali gani. La haula! Baada ya kufika pale hakuamini kile alichokiona. Alipoona tu gauni, alikumbuka picha alizotumiwa na mke wake mchana wakati watoto hao wapo katika kusherehekea michezo ya watoto. Alipoona tu lile gauni, hakuamini macho yake. Alipoenda kumwangalia, mtoto alikuwa ameharibika vibaya sana. Alikuwa ameharibiwa vibaya sana, na kwenye maji kuna baadhi ya wadudu ambao walianza kumtafuna. Hivyo Daudi aliamini kabisa kwamba yule ni mtoto wake Neema. Daudi hakuamini. Daudi hakuamini macho yake kile ambacho anakiona mbele yake. Ikabidi awasukume wale wote ambao wako katikati yake. Akatoa simu yake ili athibitishe kwamba ile nguo ambayo anaiona pale na hii nguo ambayo iko kwenye simu ni yenyewe. Baada ya kufungua simu aliona kila kitu ni kile kile. Viatu, nguo aliyovaa, kisaa cha mkononi ambacho alikivaa ni vile vile. Yani kila kitu ambacho kiko kwenye simu ndio kitu ambacho anakiona katika ule mwili ambao umelazwa pale chini na umeharibika vibaya. Daudi pale pale akaanza kulia. Kwa nini mtoto wangu? Kwa nini Neema? Kwa nini na wewe umeamua kuniacha kama mama yako alivyoniacha? Kwa nini binti yangu? Kwa nini umeondoka peke yako? Hujataka hata kunisubiri mimi babako? Eti mtoto wangu Neema, ni wewe kweli au nimesingiziwa? Jamani, niko ndotoni au naishi katika maisha haya halisi? Jamani, mmoja naomba anifinye. Naombeni mmoja anifinye.
Naombeni mmoja anifinye niamke katika ndoto hii ya kutisha. Sitamani kabisa kuwa katika ndoto hii. Hii ndoto inatisha, siwezi kuivumilia. Mke wangu naomba uniamshe. Elizabeth naomba uniamshe. Neema hawezi kuondoka hivi. Basi watu wakasogea pale na kumpa pole. Hapo hapo gari la kubeba wagonjwa likafika na kubeba ule mwili na kupeleka hospitalini. Daudi alilia. Alilia sana mpaka akajikuta amepoteza fahamu. Baada ya kama masaa mawili hivi, Daudi akazinduka. Baada tu ya kuzinduka akaanza kuita, Neema, Neema mtoto wangu, Neema mtoto wangu, sio wewe, ujafa. Neema ujafa. Neema mtoto wangu bado upo. Mimi naamini kwamba Neema upo. Upo mtoto wangu. Usiniache babako, usiniache peke yangu, usiniache katika hali hii ya upweke. Unajua mtoto wa kike ambaye ni naye ni wewe. Ni wewe peke yako Neema. Eti jamani, madokta ikabidi waitane pale katika kitanda kile cha Daudi ili kuweza kumtuliza mgonjwa wao. Ni kwa sababu ilionyesha dhahiri kwamba ameweuka, amepata mshtuko mkubwa sana wa moyo. Ni kwa sababu alikuwa amempenda sana mtoto wake. Basi baada ya muda na Elizabeth akafungua mlango ule mlango wa chumba ambacho Daudi alikuwa amelazwa. Kisha akaanza kulia. "Huyu jamani, mme wangu, mme wangu, hivi hichi ninachokisikia ni kweli? Hivi nilichokiona ni kweli? Jamani, kwa nini haya yote yametokea? Neema wangu jamani, Neema mtoto wa rafiki yangu, Neema kopi ya rafiki yangu, kwa nini umenifanyia hivi mimi mama yako? Yaani sijui hata nifanyaje mme wangu." Daudi ikabidi amkumbatie mke wake Elizabeth huku akimpa moyo akimwambia, pole mke wangu, haya yote ni mipango ya Mungu. Huenda Suzi mke wangu ameamua kumwita mtoto wake kwa njia hii, kwa njia ya ajali, lakini hajanifanyia fair. Suzi, kama upo, kama nafsi yako inanisikia, hujanifanyia fair, hukupaswa kumchukua mtoto wangu wa kike. Elizabeth akaanza kulia kwa machozi ya kinafiki. Kweli Neema, yaani hata sijui mume wangu ilikuwaje. Yaani nimekuja nimejikuta niko hospitali. Mtoto wangu naye ndo kwanza anazinduka saizi. Ni kutokana na mshtuko. Dakika chache mbele naye Mage akaingia mule odini. Kisha akawapa pole. Jamani, poleni sana. Poleni kwa haya ambayo yamewakuta. Poleni sana. Yaani da, poleni, sijui hata ilikuwaje. Elizabeth naye akawa anajitetea. Alilia Elizabeth kiasi kwamba kwa mtu ambaye hujui kile ambacho amekifanya, basi ungemuonea huruma mwanamke huyo. Alilia ni kana kwamba amempoteza mtoto wake wa kumzaa Diana. Alilia sana mpaka Daudi akajikuta anamuonea huruma sana mke wake Elizabeth. Akamwambia, mke wangu, yote ni mipango ya Mungu. Basi baada ya muda jeshi la polisi likaingia mule likimtaka Elizabeth aende kutoa maelezo na mambo mengine ambayo yatafuata. Basi baada ya siku tatu maandalizi ya mazishi yakawa yanaendelea ya kuuzika ule mwili, huku Daudi akiamini kwamba yule mtoto aliyepatikana ni mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Neema. Lakini Daudi akili yake ilikuwa haimpi kabisa. Wakati anaendelea kuwaza na kutafakari ni namna gani ya kuweza kumpumzisha mtoto wake, kuna kitu ambacho alikikumbuka. Mtoto wake Neema katika mkono wake wa kushoto alikuwa na kovu ambalo aliungua moto. Kuna kipindi kakake mdogo alimuunguza na uji wa moto, hivyo kovu lile halikutoka. Lakini akakumbuka kwamba siku ile wakati anauangalia mkono wa mtoto wake hakuona kovu zaidi ya nguo na vitu vingine. Basi akili haraka haraka ikamcheza Daudi. Daudi ikabidi atoke pale huku akimwambia mke wake kwamba anaenda kufuatilia mwili mochwari. Basi mke wake akakubali. Mwanamke huyu alitia huruma sana. Alionyesha huruma ya wazi wazi. Yaani alionyesha kuguswa sana na msiba huu. Alionyesha kuumia sana kupotelewa na mtoto huyu, huku moyoni akiwa anafurahia. Huku moyoni akijisemea kwamba Daudi, nimekukomesha. Mimi ndio Elizabeth. Tayari nimeshamtoa mtoto wako mmoja ambaye ni Neema. Bado kwa vijana wako hawa wawili. Nitahakikisha mali zako zote hizi atamiliki mtoto wangu, na siko tayari kuzaa na mwanaume kama wewe. Nimekupendea kwa ajili ya pesa tu. Basi Daudi yeye akaondoka. Hakika wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Basi Daudi akaondoka eneo lile. Baada ya kufika hospitali, aliomba uongozi auchunguze vizuri mwili ule ili aangalie. Lengo kubwa la Daudi ilikuwa ni kuangalia kovu la mtoto wake katika mkono wa kushoto. Basi alipofika na kufuata utaratibu, akapewa ruhusa ya kuingia. Basi Daudi alipoingia, akaanza kuchunguza kimoja hadi kingine, lakini aligundua kwamba vitu vingi ambavyo viko katika mwili ule si vitu vya mtoto wake. Lakini akili nyingine ikamwambia kwamba huenda kwa kuwa alidondokea katika maji, huenda kuna wadudu ambao walikuwa wamemtembelea, au kwa muda ambao amekaa kwenye maji, huenda ngozi ndo maana ikawa imebadilika. Basi akashika mkono wa kushoto, akaangalia kovu.
Mwili ule ulikuwa hauna kovu. Akaangalia na upande wa kulia, mwili ule ulikuwa hauna kovu. Akaangalia na kwenye bega alikuwa na kidoti cheusi, mwili ule ulikuwa hauna kidoti cheusi. Basi Daudi akaanza kupata mashaka, ikabidi amwite mtaalamu ili amwambie. Daudi akamuuliza, "Samani dokta, hivi mfano kama mtu amefariki na mwilini mwake alikuwa na alama ambazo zinaweza kumtambulisha mtu, kwani akifariki alama zile huwa zinafutika?" Dokta akamuuliza, alama gani? Labda kuna zile alama za kuzaliwa, kuna zile alama ambazo labda mtu amezipata ukubwani au katika michezo yake kama huyo ambavyo alikuwa mtoto. Daudi akamwambia, mtoto wangu alikuwa na alama kidoti cheusi begani, sijakiona, lakini pia alikuwa na kovu ambalo kaka yake alimuunguza katika mkono wa kushoto, nalo pia sijaliona, lakini kuna vingine vingi ambavyo sijaviona, ila vitu vya haraka haraka ni hivyo. Nilikuwa najiuliza kama mtu amefariki na maana hata makovu yanashindwa kuonekana. Dokta akasema yanaonekana, hebu tuangalie vizuri. Basi baada ya kuangalia kweli dokta akagundua, na Daudi akamwonyesha dokta picha za mtoto wake, na kila kitu ambacho Daudi amekisema ndio kwa mtoto wake vilikuwepo, lakini katika mwili huo haukuwepo. Dokta akamwambia Daudi, bosi, hapa kuna kitu hakiko sawa. Labda kwenye ajali hiyo imehusisha watu wangapi? Unaweza ukakuta labda huyu mtoto naye pia alikuwa amevaa nguo sawa na mtoto wako, na ikatokea ajali, labda alitumbukia mule mtoni, wazazi wake walikuwa hawajamuona, kwa sababu na mwili tulivyopokea umeharibika vibaya sana. Lakini kuna njia nyingine ambayo naweza nikakusaidia, japo itachukua muda, lakini itakupa uhakika. Daudi akamwambia, ni njia gani hiyo dokta? Wakati huku yote yakiendelea, upande wa pili Neema katika ziwa lile ambalo alikuwa amedondokea, basi Mungu si Asumani alimponyesha mtoto yule. Mtoto yule maji yalimpeleka ng'ambo nyingine kabisa. Na kuna bibi mmoja ambaye alikuwa anapita, alikuwa ametoka katika shughuli zake. Shughuli zake zilikuwa ni kuuza uji. Kwa hiyo baada ya tukio lile, asubuhi yake, bibi yule wakati anaelekea katika biashara zake, ndipo alipomuona binti yule akiwa ametupwa katika ufukwe wa ziwa lile. Basi bibi yule akamsogelea yule mtoto, akamwangalia na kuona bado yuko hai. Hivyo akambeba na kumpeleka katika uongozi wa serikali ya mtaa. Baada ya kumwangalia wakaona mtoto yule bado yuko hai, hivyo wakaenda kuripoti katika kituo cha polisi kama kuna mtu ambaye amepotelewa na mtoto wake, basi kuna mtoto ambaye amepatikana. Kutokana na ile misukosuko ambayo ameipata, basi yule mtoto yule alikuwa amepoteza kumbukumbu zake zote, alikuwa alitambui hata jina lake. Basi jeshi la polisi kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa walishirikiana katika kutoa taarifa. Lakini Daudi kwa kuwa alikuwa yuko bize kwa ajili ya kuandaa mazishi ya mtoto wake, hakufuatilia taarifa hizo za kupotelewa kwa mtoto, kwa sababu aliamini kwamba mtoto wake ni yule ambaye tayari ameshapatikana akiwa tayari amefariki na ameharibika vibaya sana. Hivyo alikuwa anataka afanye haraka ili kuweza kumstiri mtoto yule kwa kuweza kuzikwa. Lakini huku akiendelea kusubiri njia ambayo dokta amesema atampa njia sahihi ya kugundua ukweli kwamba yule ni mtoto wake au sio mtoto wake. Ni njia ipi ambayo dokta atamshauri Daudi kuifanya ili kutambua mwili wa mtoto wake? Na vipi kuhusu mtoto Neema, maisha yake yatakuwaje? Ni kwa sababu mpaka sasa hana kumbukumbu yoyote, ukizingatia ni mtoto mdogo tu mwenye umri wa miaka 3. Naam, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Mtoto aliyepotea.